I was raised by a single mom, not a single parent.
Mm. Mm.
My dad was in the picture, but mbali. But that taught me, okay, hakuna kitu mbaya kama having your dad as your first heartbreak. Like that thing crushed me vibaya sana.
Yeah, it's true.
Like sana, sana. And being able to forgive your father for being your first heartbreak is something yenye inatubreakingi sisi girls, 'cause tunakuanga na ile mentality ya if your dad can leave you, no man can stay in your life.
Mm. Yeah, no man will stay.
And it's bad.
Mm.
Ladies can be toxic and it is okay for a man to get out of that toxic relationship. Kukuwe na mtoto, kusikuwe na mtoto. Because it's not, hatutasema ladies get out of that relationship oh tutalea mtoto huku nje, lakini hamtaki mwanaume atoke kwa hiyo relationship kama kuna mtoto. No.
But you can't just stay with someone, unakaa na mtu ati ndio nisikuwe single mother. Hizo siku ziliisha, hizo siku zilipitwa na wakati. Nikaa hapa ati unitese ati ndio nisikuwe single, wacha nikue, let me be.
I've interacted with the ladies in Kibera, the single moms in Kibera. Now, 90% of the ladies in Kibera who are single parents, it's their fault. It's not the men.
Me, I used to see my mom, ndio huyo amtayarishe, amtaki, naende ofisi nini.
Namtaki.
Walai, my mom is so romantic manze. Unajuanga mbona sipendi kwa mapenzi mapenzi kila saa? Because I've been raised by a very extremely romantic woman.
Mom.
Unaelewa? Alikuwa anapenda sana. Na mimi I never saw anything that she got out of that. Kabla even upate mimba ati unapatia mtu mtoto, mwangalie, angalia huyu ni mtu aina gani. Nikiwa mimi peke yangu bila huyu mtoto, what does he do for me?
You can be a bad husband, but you can still be a good dad. It doesn't hurt to be good to your kids. Don't create a wound that it will take them years to heal on themselves, by themselves, sorry. Like, just be there for your kids. I know men hate kids and stuff, but it can happen, try your best. It won't hurt.
Yellow hello babes.
Wagwan baby girls.
Usha introduce chali yako kwa beshte yako, kidogo kidogo kakuwa beshte yao.
We nazishaishika ukaambia God walai zikishuka hutarudia tena.
Life ishai kugonga ukawish ungekuwa mawe.
We unadhani hata umesikia?
Aha.
Hehe, tebu sikiza Kipusa Podcast. Ogopa!
Ogopa.
Haya basi, cha mkufu mwanafuha na hahu, na cha mwanafu mkufu hu hula hukulana na hajaishiba. So, hi guys, forget that, eh? Welcome to another episode of the Kipusa Podcast. Na as you all know, niko na msupa wangu wa kimataifa hapa, Remy Muvai. Muvai?
Hi guys, my name is Muvai. Siku zote, I'm an artist.
Siku zombo. Now, today's speaking on an artist. Today we are going to talk about the art of single parenthood. Siku hizi tumenormalize single parenting, tumenormalize co-parenting, tumenormalize kupata mtoto, getting out of that marriage, whether toxic, whether it is okay, but the rise of single parenthood imekuwa sana. Na kuna this post I saw ya Ofweneke, and it was saying a single mother cannot raise a son. A single mother cannot raise a son. Now, at first I was opposing it till venye nilisonga songa hapo mbele, and to some extent I was like, this dude is actually making sense, because he didn't say you must have a father. He just said you must have a man who will mentor your kid. Now, ilifanya nika reflect on a lot of things, na that's why we are here today to discuss. We want to fathom. Nilisikia Babu Owino akisema fathom. Sasa sijui inatumikaje kwa statement, but
Fathom, understand. You want to understand, eh?
I want us to probabulate, eh? To esophagus this topic. And so anyways, Muvai, what's your take on that?
May think mtajaribu kuongea, watu waongee, but the truth, fact is that no woman ameketi hivi akajiambia me I want to be a single mother. Hakuna kwa hii dunia, na hakuna watu wanapenda kupendwa kama wanawake.
Kama wanawake.
So ukiona a woman has decided to take that decision that I will stay on my own and raise my kid, my son alone, she knows what she's doing. Na kama basi alisema hivyo, basi tuseme si bora kuna maybe that woman has a brother, there are men. Kuna guka yeye kijana, If they can take that position, but you can't just stay with someone, unakaa na mtu ati ndio nisikuwe single mother. Hizo siku ziliisha. Hizo siku zilipitwa na wakati. Nikae hapa ati unitese ati ndio nisikuwe single, wacha nikue. Let me be. Yes.
Lakini mbona tumenormalize kusema that being a single mom sana sana inasababishwa na the men, na saa ingine pia the ladies are at fault? Because I've interacted with the ladies in Kibera, the single moms in Kibera, na 90% of the ladies in Kibera who are single parents, it's their fault, it's not the men. Now we saw it as a problem. Ikafika point we had to call the men and see where the problem is. We went to Kibera, talked to a couple of men, formed a group men for Kipusa men. Now we were listening to them, and actually it's true. Shida ilikuwa the ladies, haikuwa the men. So why are you normalizing that if a mother is a single mom, it's the fault of the dad and not the fault of the lady? Yeah, mnanipata? The lady was the problem. Now the man could not tolerate that lady, so the man left. Why is it okay for a lady to leave a toxic relationship, but it's not okay for a man to leave that toxic relationship?
It's okay. No, listen, sijasema kuna hii exemption, kuna wanawake pia ni walevi. They love alcohol. So unaona now that is, huyo ni mtu amepotoka.
Pombe si mbaya.
That's sijasema pombe. Listen, I've not said that alcohol is bad, but trust me you, can I give you a fact?
Give us.
Alcohol is the enemy of a woman, the number one enemy.
Yeah, true.
Mwanamke ukikuwa mlevi, you cannot control your urge for alcohol. The minute you decide now that you have become a man, okay?
Yeah.
Now you'll be drinking like a man now, as a woman. That's the end of you. That's the end of the road. Because hakuna siku utakunywa, kwanza ukikunywa sana, useme you have children, utakuwa na masaa ngapi ya kwenda upikie watoto wako ama uorganize vitu kwa nyumba, hakuna hiyo masaa.
Hautakuwa nayo.
You are drinking too much. Do you even have time with your husband at home? You don't have time with your husband because you are nursing hangovers all the time.
No, you don't.
You are drinking too much. Your mouth becomes loose. You can say anything. Even your man atakwambia kitu uanze kumwambia kwani mimi ni you see, have you ever seen a drunk
Yeah. Actually, and on hata tuachane na alcoholism, because kuna like a lot of things zenye zinaweza fanya lady akuwe toxic apart from alcoholism, because relationship is a two-way traffic. Eh? What we expect sisi ladies to find in that relationship is what we should be doing to our men. Like you can't expect me as a lady, nataka unitreat vizuri, but mi sikutreat vizuri just because you're a man.
Like kutreat vizuri kwako ni kumfanyia nini sasa?
Like if I am a lady, niko in that relationship, like you're giving me flowers, you're taking me for dates, you're handling me well, you're giving me words of affirmation. Pia as a lady, unafaa you reverse it to the men.
So nikufanyie nini?
Once in a while, once in a while do something nice. Sijasema kila siku, because utanimeza nikisema kila siku. Once in a while, with that one day ya boyfriend's day, yes, ni mara moja kwa mwaka, haiwezi tushinda muvai. Gift your man something. Siku moja, save hiyo pesa yake, usitumie yako, save hiyo yake, mpeleke mahali.
Sivyo, eh.
Once in a while, uchofu wa siku mzima, pika,
Oh, that's my love. Now you are speaking the point. Now you are speaking it.
cook.
Si pesa yako. Hiyo hapo ndio point, si pesa yako, ile yake.
Well, tuko kwa men. So, saa ingine pia tunaonanga toxic hata pia do you know like kuna a lot of men who are in gender based violent houses. Like mwanaume anatandikwa na bibi yake.
Anachapiwa nini?
Ngoja, si ati, listen, kuna men who are being beaten by the ladies out here. Na si ati they are beaten because they cannot beat the lady. Ni juu they were raised in a way that they cannot raise their hands to a lady. Lakini huyo mwanamume akitoka kwa hiyo relationship, huku nje msichana atakuja kusema, oh, mwanaume wangu alikuwa anafanya hii. By the men don't give by the umesikia about them yote amesema ati I was the bad person in that relationship. Umesikia? Hakuna, si tunakuanga wazuri, but in real sense kuna toxic ladies out here. But juu tumenormalize men are the ones who are toxic,
But that man loved Conjestina. Sasa kama
tunasahau also ladies can be toxic, and it is okay for a man to get out of that toxic relationship. Kukuwe na mtoto, kusikuwe na mtoto. Because it's not, hatutasema ladies get out of that relationship, oh tutalea mtoto huku nje, lakini hamtaki mwanaume atoke kwa hiyo relationship kama kuna mtoto. No. No. Ladies tunasemanga tunataka 50-50. Si tupee men pia share yao 50-50.
Share yao sasa ni gani?
What a woman can do, what a man can do, a woman can do it better.
Mimi
Si tunaweza toka in that toxic relationship better? Meaning men can also do that. Na back to being single parents, eh? Unapatanga most ladies wanakwanga na, for starters, high expectations. You've given birth, it's okay, your man is supposed to be the provider. For a first time parent, leo tunashindanga kusema sana, for a first time parent ni mara yake ya kwanza kuwa mzazi, na parenting does not have a manual, Muvai. That man ameamka asubuhi, ametoka, ameenda, ametafuta, amekuletea chakula we na mtoto, amelipa bill, it's his duty, ameprovide, he is trying. Lakini juu umeona Hawk ameolewa na rich man, mtoto wake anakunywa Nan, mtoto wake anavaa Huggies, anavaa Pampers, wako anavaa Pretty Baby na Kiss Kid, unaanza kufeel like this man is doing nothing. But no, he is trying his best. Ni venye you're trying to compare your life na that somebody else. Unajaribu kucompare life yako na bibi ya tajiri. Na wewe, when you are dating that man, you know that man is a struggling man. You knew. Ulijua umependa mwanaume ana struggle.
Kwa kumenikumbusha kuna utu tufamilia, utu tufamilia sijui tunaji Ah, si tusemi uto tufamilia, unapata tumejifinyilia kwa mabati, sijui wanajitaje, wanangoja TikTok iwalishe.
Oh, si tutaje utu familia utu.
Let me tell you guys, na sina ubaya.
Tapigwa na butwa.
Will shock on you. Kwanza mimi hata huwa sihurumii kwa uto tufamilia, huwa sina huruma na at the men. Na mwanaume hoka anaweza toka hapa nje avute mkokoteni yake apate githeri.
Fact.
But now you are a woman, umeenda kujifinyilia pale, nyi wote mko 19. Mm? You are 19 years old, okay? 20 years old, umeenda kujifinyilia hapo kwako kanyumba na mattress yenu chini. Alafu inazidisha, you get pregnant there. What are you doing to yourself? Unaona hizo ni decisions. Ndo utakuja from there now, you start drinking. Si mi nakwambia, mi nakujanga tu hapo. Si mnataka yani amna ile nini, si happy zenu ni zile kwendea to quarter and all. Mnakunywa to quarter. Kwa hizo to quarter zimeshika kabisa kitoto, mimba umepata sasa pale. Unaona? You're now pregnant from the quarters. And now
You're pregnant from the quarters.
yeah, for real. You're now pregnant from the quarters. Sasa si hamna kitu ingine, hamna namna. Sasa mmeamua, but then TikTok watu wanaweza tu nini vizuri, mmeenda pale TikTok ni kushinda mkomba za cabbage daily. Unaelewa? Mtoto ndio huyo amezali, hamna kitu. Do you think 10 years or 5 years from that time mmeanza kupambania kwa kale kamabati na kota zenu? 5 years mtakuwa wapi? Mtakuwa mnaenda mkipigana huku. Nyinyi ndio wale mna now you are raising now that kid you had, ndio hiyo ni kama unamtayarisha kukua mtoto wa, yeye atakuwa anaitwa mtoto wa single mom or a single dad.
Mom.
Unaelewa? So it is our own decisions that we make. Naweza sema as a woman, wewe ndio uko in position kuamua. You know, you are the one who has, God has given you everything. You decide. You decide if this is what you want or you are going. And that's why I say every day, nakuja hapa tena kwa ile point yangu. Girls, sisi tuache kupenda. Yani unapenda, umependa, ni sawa unampenda, lakini hata we uoni ananuka mdomo, anasikia njaa. Auoni. Auoni ana nyumba, analalia nini cotton, auoni. Aya, auoni huyu mtu ana kitu atakusaidia nayo, hata ideas ana, ako na stress. Huyu mtu kila siku inamaanisha wewe ndio utakuwa ile Panadol, ile stress reliever. Wewe ndio akupigilie mamimba tu, mamimba tu for nothing. So as we make a decision, kukuwa single mother, kwanza tuanze na hiyo inakujanga aje, hivyo ndio inakuja single mother. Na alafu we have the good women au kutaka kukuwa single mothers. I use a good example with my mom, manze. No, hope my mom is a single mom. And me, that's why me is advising msichana ati ile being a good girl. Don't be a good girl. Love money.
Good girls, good Kara, good girls don't get the corner seat.
Yes.
Inaitwa corner seat ama ni nini?
Hawapatangi anything.
You don't get that.
Good girls get nothing.
I am a bad girl and I'm in my bad girl era.
Yes, be a bad girl.
We are there under Millie Odhiambo bana.
For real. Nakwambia, me I used to see my mom. Ndio huyo amtayarishe, amtaki, naende ofisi, nini.
Namtaki.
Walai, my mom is so romantic, manze. Unajuanga mbona sipendi kwa mapenzi mapenzi kila saa? Because I've been raised by a very extremely romantic woman.
Mom.
Unaelewa? Alikuwa anapenda sana. Na mimi I never saw anything that she got out of that. All I ever saw was kusikia uchungu, nini. Huku unajua imefikanga mahali. Unajua, hey, wewe hujui. Ni venye say I can't say a lot of things, but me I don't believe in that good girl shit.
Wakishaona mtu ndio huyu ako na shida, achana naye. Ama kuna ule mtu mwingine pale ana shida lakini hajakupea ile kukuweka ile pale mbele kabla even upate mimba ati unapatia mtu mtoto, mwangalie, angalia huyu ni mtu aina gani. Nikiwa mimi peke yangu bila huyu mtoto, what does he do for me? Love money, love, akipenda pesa, penda mambo mazuri, penda kupelekwa mali kuzuri, penda kufanyiwa.
True.
Fanyiwa kabisa, because let me tell you, us women, we lose a lot. We lose a lot. We lose a lot. It's not easy, Hawk. Uzae, unaona, bado nyumba, you are the one who's supposed to maintain it, whether they are workers or not. You are the woman there. You are supposed to see my cups. I had these cups hivi. Ziko hapa bado. Niko na ile pale. Hiyo ni kazi pia. So imagine you are going through all that, bado uko na mtu akuje jioni bado akutandike. Eh? Sijui umefanya makosa gani ya kuchape. Bado jioni akisha kumalizia 4 asubuhi, conjugal rights. You will end up being a mwanamke tu, utakuwa single mother nakwambia.
Yeah.
Na hii tabia ya kwenda mkitusitusi single mothers. We as ladies, kwanza as girl, this girl to girl, eh? If you are a woman na uko na hiyo tabia ya kwenda ukisema sijui single mothers, single, no woman wants to be a single mother. In fact, huyo single mother unapata yeye ni wife material, amekupita na mbali. Yeah.
Muvai, hold your thought, hold your thought, hold your thought.
Yeah.
For those single moms wenye wamekuwa in relationships, wenye wamekuwa wameolewa, wakapata mimba, wakapata watoto, wakaachwa, that's understandable. I am talking to that teenage girl. That teenage girl mwenye amekuwa akienda shule akiambiwa the results of unprotected sex is pregnancy.
Pregnancy.
Stop normalizing teenage sex and pregnancies.
Manze.
Tunashindanga tukiambiwa sex before 18.
Mi kwanza niko kwa wale watu mabati. We kama uko kwako kama mabati, ati sasa umeendea simu yako ya ile ya kulipa mdogo mdogo mwanze content, ati mtomokea hapo. Wacha nikwambie, unajidanganya.
Nothing like that.
Unajidanganya na utalia na hatutachanga kwa sababu nimekuambia leo. Hiyo ita work.
Yeah. Mimi in fact, Kara, tebu here.
Haitafanya kazi hiyo.
Mimi nimeka, the other time, the other weekend, I think the other month, I was really mad. We had a meeting with girls in Kibera, na they were okay with teenage pregnancy. Na mimi, let me tell you something, munipende msinipende, nothing will ever justify teenage pregnancy.
Si ndio?
Nothing will ever justify teenage pregnancy. Mbona mnormalize teenage pregnancy but hamtaki kunormalize this 8 years old wenye anakuwa married? It's one and the same thing. If you don't want that 8-year old to be married, stop normalizing teenage pregnancies.
Si ndio?
Kosa, kosa ni kosa, ni sawa.
Yeah.
Kosa si kosa, kosa ni kufanya nini? Kurudia kosa.
Kurudia kosa.
Ladies in Kibera from our group, mtu alipata mtoto akiwa 13 years, primary.
13.
Primary.
13. Hata mifupa haijamachua, hii mifupa ya huku.
Definitely. Karo, unaweza niambia, Unaweza niambia as a 13-year-old girl getting pregnant, eh? Did you expect that 15-year-old boy to marry you?
Imagine.
Now we are out here preaching, don't have sex, abstain, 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 abstain. As a teenager unaenda hapo unapata mimba. Unakuja unasema mzazi wangu hakunipea, mzazi wangu hakunipea. Ni watoto wangapi hawapewi na wazazi na they didn't indulge in sex? Stop saying it's your parents.
Ati sasa
Hata our parents, it's their first time living, Muvai.
ati utasikia mtu mwingine anasema unajua nilikosa pad, ule akaniambia ataninunulia. Sasa unaona kabisa uko karibu kuovulate. Unaenda kubaiwa pad, utapata mimba.
And then let me tell you something, eh? You see, for people in Turkana and stuff, like those people don't get access to sanitary towels kabisa. Like nilikuwa na read a certain documentary, wanakalianga sand. They sit on sand mpaka wamalize kunyesha.
Na anavumilia kwa hiyo mchanga, si ndio?
Si ndio? Na anavumilia kwa hiyo mchanga.
Siku ngapi?
Wewe msichana wa Nairobi, mtu unaweza enda ufue nguo. Wewe mtu, mimi kwanza nakumbuka growing up nilikuwa nafanyia watu homework.
Ati unaenda kwa mtu wa boda boda.
Nafanyia watu homework, I draw drawings za geography, nilikuwa nalipwa 10 bob per drawing. Inaendanga ikipanda na complexity. I will never normalize teenage pregnancy. 'Cause saizi kila mahali unaambiangwa ukikulana utapata mimba, ukikulana utapata mimba. Lakini unapata msichana Kara, a girl is under 18 na kuna two kids. Msawa wa kwanza ilikuwa makosa, haukuwa unajua. Si ndio? Lakini wa pili nini huko unajua? Ati wacha nizae huyu mwanaume wa pili juu amependa mtoto wangu wa kwanza, utalia kuliko huyo mtoto. You will cry. And we are out here preaching kila wakati, kila wakati.
Don't.
Hey, nangoja kwanza.
You have no business having sex before 18 years. You have no business having sex before 18 years.
It's true, but then you have no business. You'll get pregnant.
No, you have no business. You can stay a virgin till you're after 18. It's not hard.
And you'll get pregnant. Lakini siku hizi there are many ways. There are many ways to...
Kuna kitu moja Muvai, saizi unaweza jua taste ya pombe kama haujai kunywa.
Hmm? Awezi, awezi, by the way.
Unaweza jua venye mtu anasikianga, okay, unaweza feel the impact of addiction kama hujai kuwa victim.
Mm.
You can't. So if you don't have sex, hakuna siku utakuja useme hapa ati nilishindwa kujicontrol. Don't have it. Focus. Focus.
It's true.
Eh? Juu saizi, let me tell you something. Saizi, unaweza pata mtoto ukiwa 25 years but you feel like you're still a teenager.
Yeah, it's true.
Because it's not easy. It's not easy taking care of kids. Kids are a very big obligation.
Unajua, you see, unaona mtu kama ana mtoto, especially us, ukiona mtu akitembea hapo na katoto ameweka hivi, it looks so good.
Yeah.
Me, like me, if God blesses me today with money, one thing I know is that I will give birth. Right now, mimi, I will have babies. When God blesses me with my money, si ati nangoja pesa ya mtu huko.
Exactly, man.
Pesa, niko na pesa, and of course my honorable man has a lot of money. Mm? I'll have babies. But sahi ati unasema nowadays babies are like investments. You just don't give birth. Let me tell you. And that's why I'm against. Eh? Wewe ni msichana mdogo, uko na hiyo time sasa uko at your prime. Mm? Ndio sasa maisha unataka kuanza maisha. Ndio huyo sasa unapewa. Ah.
Kwanza another, leo nimejam vibaya sana, eh? Another thing yenye nilikasirisha, a fact about kids, some, sio wote, some, mark my words, some boys raised by single moms, the moment wanaingia into relationships, they become a mama's boy. Like, akinunulia chakula ya bibi yake, ananunua ya mama yake. Akifanya kitu kwa bibi yake, anafanya ya mama yake. Haezi fanyia bibi yake kitu kama hajafanyia mama yake.
Niko sawa.
Why?
Iko sawa. Me, I want my son to be like that.
No! Muvai, no. No, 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 no. Nyinyi ndio mnakuja kukuwa Patience Ozoku mkishakuwa wazee. Mnakuja kuwa toxic brothers in law.
Ah, my son. Ah, no.
Because the moment umereziwa na single mom, ni sawa, your mom has raised you struggling.
Ati nakuwa toxic aje sasa? Mm?
Tujakata.
Mm.
Your mom has raised you struggling. That was not you. It was not your obligation kumsaidia. As a parent, ilikuwa duty yake. Whether single parent, whether married, that was her duty. Sijui Muvai, twende step by step. It was her duty to raise you. Iwe alikuwa single, iwe hakuwa single. Na as a single parent, you'll struggle. Hatujakata. But you've grown up, si ndio? Umeolewa. What business do you have with your mother?
What business? That's my mom.
Ngoja Muvai, listen.
Mm?
Naongelea for men. Ni your mom, si ndio? Lakini mbona uingie kwa supermarket, unafanyia bibi yako shopping ya 5000, unafanyia mako ya 5000.
Iko sawa kabisa.
Ngoja, listen, ngoja nimalizie, unafanyia mako ya 5000.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi nunulia bibi yako kitu kama haujafanyia mama yako.
Mm-hmm.
Saizi mama yako akikupigia simu, ile pesa mmeficha na bibi yako utapea mama yako.
Mm.
Ati juu mama yako alikulea mkiteseka. Saizi mamako akiwa na ngori atakupigia. But let me tell you something. Do you know it is not your duty 100% to solve your parents' problems? 100%. It's not your duty to solve them 100%. You can solve it 10%, you can solve it 20, you can solve it 30, you can solve it 50. It's not obligation to solve it 100%.
It is not, but me.
So, unapata, sikia point yangu, unapata some, I insist on some men when you're na single parent, they feel like it's their duty to provide for their mothers 100% na they can choose their mom over their family.
Mm. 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 Mm.
Napata point yangu, they will choose their mothers over their family.
Hope ni the same thing na girls who have been raised by single moms. You see, like me, hmm? Me have been raised by a single mom.
No, I have been raised by a single mom.
Listen.
Na saizi, let me tell you something.
Mm.
Nilikalisha mama yangu chini nikamwambia, you know what mom, it's high time I take care of my life. Wewe sit, relax, enjoy your life. Mimi I'll work. Ile napata nione kuna extra, I will give you. Because I don't want it to be a vicious circle. Nikulee, uko unaelekea 60. Nikulee 20 years, ufike 80, 20 years, niko 40 something, sijajistabilize because I was stabilizing you. I will give you, nimetosheka.
Shika. You in need of something, I can. Nitakupea. Sijifinyili. It's not an obligation, it's not a must. It is just out of goodwill, courtesy. Shika mom, you did a good job raising me. Lakini sio ile mamangu alinisaidia sana, siwezi kula nyama kama hajakula.
Ah, okay, mimi
Mamangu alinisaidia sana, siwezi vaa nguo kama hajavaa.
najua kuna watu wako hivyo, wacha niwatetee.
Mamangu alinisaidia sana, siwezi peleka. I have a friend alikataa kupeleka mtoto wake shule poa.
Oh, no.
Juu the man ana feel like haezi mtoto wake somea shule poa na mamake anakaa nyumba mbaya. That's not your work.
But you can't understand.
No, I have been raised by a single parent.
Kuna mama mali. No, me, I get it. Let me just put it this way. There's now a mom somewhere, Hook, amelea mtoto wake, akaingia nini? Akaingia nursery, pesa yake sawa, ameng'ang'ana, mtoto ameenda primary.
Au, kama angeng'ang'ana alikuwa achie nani responsibility ya mtoto?
Sawa, hakuna shida, ni sawa.
Exactly, it was her obligation.
It's a obligation, sawa, mama mtu amejaribu, amepeleka mtoto wake mpaka university. Unaelewa? This kid amepata kazi mzuri, maybe ni engineer or something like that. As a man, now I'm talking, now I've, don't see me as a woman, now see me as a man. Trust me you. Before I take any woman, it's okay, inataka familia and all that. I will never satisfy a woman before my mom is satisfied. Never in this life.
Na ndio maana kuna point yangu hujashika.
Na sisemi watu wa mkokoteni ati mtu anapata pesa kidogo kabisa na kitu ama nini ati yeye hawezi nini, pesa yake ni kidogo. I'm saying now, and that's why even acha leo niseme hivi mbele ya dunia. Mimi, I can never be married by a man who does not love his mother. And when I mean love, I want you to love your mom. Upende mamako, because I know the way you love your mom.
Mm.
Aya, mimi ukweli, honestly, no, honestly, for real, I can never be married by a man who does not love his mother.
Unashtua hadi videographer.
If you don't love your mother,
Kuna kitu moja nimesema Muvai. Sijasema don't love ama don't give your parents. Nimesema it's not obligation to perform it 100%.
You are not supposed to perform 100.
Nimesema you can give it 10, you can give it 20, you can give it 30.
10 ni kidogo.
Not 100. No, hata Mungu anaitisha 10 na ndio baba yetu bana.
10 ni kidogo.
Nini mna stop justifying black tax.
Naelewa, but ni sawa, it's not si black tax.
Stop justifying blackmail.
Mi naongelelea ile yani mi sijui.
Mimi, let me tell you something, eh?
Lakini mimi if I were a man, I take care of my man. I take care of my mom. I take care of her kabisa.
Kuna nimetumia example ya a man with a wife and a kid. Unataka kuniambia Kara saizi, eh? You as a man, Mr. Videographer, you as a man, you will take care of your mom more than you're taking care of your wife and kid.
Iko tu simple hivi, amtashiba kama mangu hajashiba. Iko hivyo.
Na ulikuwa unaoa nini? Si ungeenda ukaoe mamako mshibe huko?
Iko tu hivyo tu. Iko tu hivyo. Me I can't be, no, no way. Mamangu hivi amenizaa. Huyo inamaanisha leo akalala saa hii alale hivi ameenda kabisa, stay hivyo na mama mwingine. Yangu yani imeishia hivyo. Hata nasikia
Muvai hashiki point yangu. Kuna watu, tebu Kara niangalie hapa.
nasema hiyo, unajua unasema ati hufai kupea nini?
Kara tebu niangalie hapa.
Ai.
Hapa don't misquote my words. Nimesema it's not your duty to perform everything 100%. Just because you are raised by a single parent, just because you're raised by a single mom, haimaanishi you should not enjoy your life just because mzazi wako hajafika top notch.
Ah, sisemi top na unajua mimi sijui wazazi wengine venye wako, but me personally my mom, and I appreciate her so much.
Cause, listen.
Mamangu si mtu wa kuombaomba. Mamangu ati akuja shinda na kuombaomba do utawaisikia ati nipe nini kwanza, yeye ndo ule mtu wa tumefika hapa nini project nini tujaribu tu, alafu niambia ati if a man nifike pale ati I put a woman in front of mbele ya mamangu, yani ati ai yeah.
So, Muvai, eh? Saizi umesema for example you are a man, eh? You have to choose between your wife and your mother. Like it's either you choose your wife, get married, build a life with them, ama choose your mom, stay single, ukaange tu ukimsaidia, utachagua gani?
Obviously hata huyo mamangu hatakubali. Unajua mama anapenda wajukuu, hatakubali.
Juu Mr. Mama G alikuwa nani? That toxic mother-in-law. Mimi kuna kitu moja nasema Muvai.
Mama G was a character.
Mama, let me tell you something, eh? Being a single parent, especially kama una raise watoto wako na shida sana, especially boys.
Okay.
Some boys wana growing up kukuwa na failed marriages. Some, 'Cause they are trying to build their mom, they are trying to comfort their mom sana, wanasahau they have a family to build. Unanipata?
Yeah, I get.
They try to heal that wound ya mamake kuteseka sana, anasahau he has a wife who needs that attention, the love and the family, kids, nini nini. 'Cause anapata pesa, anaona mamangu alienda mjengo kunisomesha, wacha nimfanyie hii. Unasahau ni sawa. Na ndio maana nasema as a parent, the moment umeenda umepata ball, uko na mtoto, ni duty yako kulea mtoto, upende usipende, juu hakuna mali tulipitia tukasema wacha nizaliwe. Hata mimi ningekuwa nachagua, ningechagua Elon Musk. He has money, si ndio? Because we were not asked familia gani tuzaliwe. It's the obligation. Muvaise uko na mtoto, ni obligation yako, upende usipende. Na wewe mwenyewe umesema aumlei kama investment, si ndio? Ni akuwe mkubwa afike point ajisaidie mwenyewe. So yeye akiwa mkubwa amepata that engineering job, ameanza ku earn, Ajijenge kivyake kwanza, himself ajistabilize. Ako na income, ako na something anaweza fanya in case afutwe, ako na something in case things go south anaweza jisaidia. Na saizi nikimpigia nimwambie niko naka kashida, anaweza nisaidia. Si ati anaweza suluhisha, anaweza nisaidia. Muvai mwenyewe, Kara Muvai alikuwa anasema hapa, his man akiwa na shida haezi muadvise, atakuja tu ampapase alafu amwambie aende kwa wanaume mwingine atafute solution, si ndio?
Eh, ukweli, ukweli ende tu.
So for example, that is her perspective on men, si ndio?
Ah,
Do you want to tell me that man anaweza put in 100% kwake kama the wife haezi msaidia emotionally in any way kusolve a situation?
No, I did not say emotionally. Hamkunielewa. Nilisema emotionally hiyo kukupapasa ni emotional.
Ulisema tu, ulisema utampapasa, umuulize baby. That's physical, that's not emotion, that's physical touch.
No, si ninakupapasa nikikwambia it's gonna be sinagusa.
Umeguza roho yangu wapi? Umeniguza matiti bana, roho yangu wapi?
Hapana, mimi nasema mi kenye nilisema ni pesa yangu. Ati saa uko na shida babe, jamani. Ati ukuje saa unanishinda unaniambia hapo nikuje nikupe pesa yangu. We acha. Ndakwambia tu mi najua uko na mabeshte wako tu wanaweza kusaidia, kuna banks, kuna nini, kuna uko na marafiki hivyo tu. We mi bora mi, my money aki please just leave my money alone.
Lakini facts stand. Facts remain. Miss Dr. Ofweneke was right.
It was not.
Dr. Ofweneke was right. Na ndio maana listen, unaona?
Ai, there are women who have raised single mothers huku nje wame raise.
No, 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 ngoja.
Yeye anasema nini? Ni venye hata acha tu nisiongee.
Unaona venye naongea? Muvai did not watch the video to the end. Now that's one thing with women. Na women hatutakangi kusikiza mtu mpaka mwisho. Dr. Ofweneke said a single mom cannot raise a son to become a man. Na inaweza kuwa the marriage failed, the dad was not there.
Really?
It's okay. Some marriages don't work. But because a son needs a man in the life, peleka mtoto akae na guka yake, acha mtoto akae na brother yako, ensure the man is around other men.
Tukianza nilisema aje?
Hakusema stay with that father.
Tukianza nilisema aje? Si kuna huyo single mother ako na brothers, ako na ni uncle. Me I say that.
Hey.
But hiyo
No, now how is Dr. Ofweneke wrong?
kusema ati what if now what about those girls unapatanga ako na mtoto home, ana familia. Do you know there are people like that in Nairobi?
Yeah.
Ana familia na ako na kijana kake hapo, atafanya nini?
Hauna friends?
Friends wao utakuwa na, do you know men are being sodomized? Utakuwa na shida unapeleka mtoto wako kwa akae friend na friends.
Let me tell you something, eh? Let me tell you something. Just because you are maybe an orphan ama you don't have family, haimaanishi you don't have friends who became family. Kara, unaweza kuwa na a friend uligrow na yeye since you were kids. Like you're so close. He can, sijasema father figure, he can be a man figure in your child's life.
It's okay, man figure wako. Hata mtoto mwenyewe ujitafutia.
And that was what, now that was what
Unapata anapendana na uncle fulani pale hivi. Una get? Mi semi, mi Ofweneke hao ni venye sitaki wacha tu tuseme venye wako. Hao wanajaribu kuingilia these single mothers who are, you know, right now.
Ofweneke hakuwa anaingilia single mothers. Ofweneke was trying to make a point. Ofweneke was trying to say, a single mother cannot raise a son alone.
It's okay, inafanya kusema, hope you're not understanding me.
Not necessarily, and he was saying si lazima akuwe raised by the father. He was just trying to say, as a single mom, ensure your son has a manly figure around.
Manly figure, but
Naju we don't, naju ladies, unajua ladies in Kenya, hata si in Kenya, ladies wanasikianga tu single mom, wanakasirika, hawataki hata kujua single mom anasema nini. The moment mtu amesema single moms, keyboard warriors, pa, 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 kwa keyboard, pa, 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 pa. Hata mngoje msikia wanasema single moms are beautiful. Nyinyi ndo unakuja ku delete comment. Oh, 'cause You don't listen. The moment mtu ametaja single mom,
No, we listen, but unajua mi ndasema kwanza one thing for a fact. Mimi nasema ile from experience. So unaona ikifika kwa hii topic ya single motherhood, mi huongea from my heart because it's a life I've lived. I've seen my parent go through it. Akiwa tu single mother hivyo, I've seen her take children to become people, unaona? Amewalea, amewapeleka mpaka shule, wamekuwa watu, very big teachers, and I really appreciate her. That's why unaonanga mimi sitawahi kaa hivi ati hii niseme ati nini ama uone ati na support ati me I know how what a man can do to a woman. You be good or bad, I know what a man can do to a woman, and that's why I'm saying, as much as you can say sijui we go and look for a father figure, mtoto mbaya ni mtoto mbaya, mtoto mzuri ni mtoto mzuri. Kama mtoto wako ni mbaya, we ulitafuta mbegu yako tu mbaya, we ng'ang'ana nayo. Lakini mtoto mzuri bado ni mtoto tu mzuri, atakuwa mtu, atasoma, atakuwa mtu. Utamwambia baba, usifanye hivi, enda shule. Mwanaume amepata hii, utapata ukweli. Naye anakwambia ukweli, mam, nikienda nisome nitapata hii vizuri. Enda nini, mmegraduate na katoto kako mpaka amekuwa mwanaume. I've seen it. Me, I've seen women who have raised men hivyo akakuwa watu. So
Sijakata, but let's not normalize saying that men are the only toxic people. Ladies can be toxic.
Yeah, they're not. Yeah, the ladies who are toxic, we have spoken about that. But fact is that one thing for a fact is that a lot of men, you are giving ladies babies and then you leave that kid mpaka ache kujikunia. We ukuja upate mtoto msafi, ameoga, amesoma, wendange ukisema this is, do you know my dad?
Kwanza.
Let me give a story today. My dad left my mom for years. And when I was in standard 5, when I was looking around ile tu kutafuta tu vitu za mom nini nini, nikapatana na ile tag ile ya kazi, ile alikuwa anavaa kitambo. Nikaangalia huu mzae anakaa mimi. This man looks like me, but they look like my dad kabisa kila kitu. Nikasema hii place ni wapi? Na mamangu hiyo time alikuanga na hasira. Unaona wale wazazi wa kushinda anachapa mtoto. Anachapa, yani wewe akupate usomi. But the good thing about my mom, she used to sacrifice. Ho, kuna jua sijaona mamangu ameenda kununua nguo. Do you know zile nguo zenye mamangu ameanza kuvaa ni mimi nimemnunulia. Zile mamangu aezi hivi ati atoe pesa yake aende anunue nguo avae na sina kitabu. I've never seen that thing. I've never seen my mom go to the salon to sit down, give 1,000 bob, hata 100 atiende ashukwe. Mamangu alikuwa ananyoa Jordan, ananyoa nywele yote kabisa. Unaona? Na mimi have been bright like my whole, mi swala watoto wajinga amelalisha. Ati nimekaa tu, nilikuwa naangalia mbona mam yeye, naona tu neighbors huku wako na watoto, they have kids, wako na baba, wako na mama. Hata unasikia kuna wale watoto wajeuri wamelewa tu, unapata tu si wa single mother lakini very sharp mouth. Kasikia mtu anakuuliza, kwani nyinyi hamnanga baba? We Rema, babako kwani mamako those questions.
Yeah.
Na ni grow and I took that ka thing. Sema kwamba nilipatana na hiyo katag ile ya kazi. Nilitembea Hawk. Tulikosana na mamangu usiku, niliingia nyumbani 6. I remember alikuwa amesema curfew yetu ilikuwa 5:30. Ikifika 5:30 sikupate nje. Na hiyo siku unajua game inaweza bamba katolo. You know that ka game. Nikaingia kwa nyumba, mamangu alikuwa amejam.
Kora.
Do you know my mom locked me outside? I sat, nilikaa hapo nje nikifikiria maisha yangu. Alafu hiyo time kulikuwa kunanyesha Hawk. Nilikaa tu hapo, mi swala tu ati nini? Nilishtuka. Naambia mam pole. Sasa anasikia vibaya. So later on in life nilikuja ku understand why anasikia vibaya. Nikasema nikakaa hapo, akanifungulia later. Yeah. Asubuhi venye ilifika tu 6 ilifika hivi nilitoka Hawk. Hawk I got out. Imagine I walked to town, nilitembea na mguu. Nilisema leo lazima nipate umbaba. Hajakufa, si ndio? Ako, si ndio? I walked to town. Kumbe si hapo town, hiyo building haiko hapo town. Najua akili yangu inaniambia nikifika tu town nitapata hiyo building, nitaipata iko somewhere here.
Utaiona.
I walked to town, nimefika tao. Hakuna building. Sasa hizo niko na vumbi Hawk. Vumbi yangu inachezea huku, inakaa stocking. Unajua zile stocking za brown? Inachezea hapo. I had to walk. Naulizia sasa ikafika mahali I communicate to people. But then I love communicating and I love people. Unajua hii mahali NSSF, unajua ni wapi?
Unajua nani? Unajua unaenda kwa Huko.
NSSF ya hapa Hill.
Unajua hapa. Unajua nini? Unajua hii nini? Huku ni wapi? Akaniambia hapana, sasa fanya hivi, utapanda gari nini? Na imagine napanda hizi gari zote. Unajua Mungu ni mreal. Napanda hizi gari na anitishi fare. Like I'm acting like a bubu. Ndio achane na mimi. Yani physically Walai.
Challenge.
Kwanza gari nilipanda nikajifanya siongeangi. Mpaka tukafika. Kufika, I asked some women. Unajua hapa? Kama, oh, ni hapa. There were two of them walikuwa wanapiga story hook. Ndio mimi huyo nimepanda nikapatana na masoja. Imagine they did not even notice me. So unajua that place is guarded. Kwanza hizo those days that place used to be guarded. Nimeingia, nikaingia kwa lift. Nikasema nitaanzia from second floor, nikienda nikiulizia huyu mtu kama wanamjua. Nikaenda second, ukweli, nikaenda second floor. By the way, me I'm a daredevil. Ama ati unajifanya ati sitapata kitu. Me, if I want to get something, to get the root of something, always get the root. Nikapanda. Sasa when nilifika second floor, hapo kwa lift nikishuka nikapatana na msichana alikuwa anapeleka chai. I think alikuwa na serve watu huko kwa ofisi. Nikamwambia unajua huyu? Akasema, oh, huyu ni boss. This is Mr. Mbithi. Hiyo nini nini akakuwa hata nikaona venye wewe ni nani? Nikamwambia, oh, mi ni mtoto wake. Eh? Akanipeleka kwa ofisi. Kumbe my mom used to communicate to my dad. Yani kule kumwambia si nini nini. Sasa akamwambia nimepotea. Ameshaenda. Hiyo ndo the first time ameenda kunitafuta. Nimepotea. Unaona? Akapigiwa simu kwa ofisi. Nakwambia Hope, niliingizwa kwa ofisi ya huyo msee. Acha ni leo nimuite msee. That guy was balling. Hiyo time si ndo tunaanza kupata flat screen. Kwanza kama unaishi huku Eastland, flat screen ilikuwa big deal. That guy has a flat screen in the office. Hadi nikajiuliza mamangu alitoana wapi na but then I respect my mom. Ndio maana unaonanga mimi sipendi mchezo. You come to man, kuna venye lazima ukae.
Uko na taste.
Niko na taste mbaya. Huyu msee akona flat screen. Kiti yake, yani nimekaa mpaka na feel hadi siamini. Hiyo tu dakika kidogo nimekaa hapo Hope. Nimeshaletewa chai, mpaka nimeletewa kuku yake ya lunch. Si hayuko, ametoka kidogo. Si mimi ni mtoto wake sasa.
So ulikula hiyo kuku kama ulikuwa na hasira?
Nilikula ati hasira, hasira nini na mimi nataka.
Oh.
Na mimi ndio hii form imejipa man. Mashida zimeisha. Nimekula hapo, nimekula kuku. Akapiga simu, akaniambia Rema, Yes, nimefurahi. Nikamwambia uko, niko huko. Akaniambia shh, shh. Usiambie watu, usiwaambie story mingi, sawa? Just sit there, enjoy, watch something, I'm coming. Si mimi nimetulia Hope. Acha budangu akam. Nilikaa like an hour 30 minutes. Akaingia. That guy was so cute, Hope. Kimzee hivi kibigi, kimevaa suti, mpaka sio picha itokangi kwa akili yangu. Irene, hata ati hasira, hasira nini? Mimi ni mtoto mdogo, mimi nataka tu daddy. Usionange hawa madema ati single wapendi ati wapendi wanaume. It's because of some of the things we saw when we were so young. Nimeenda nikamhug, even him was happy. Unaona? Tu ndo mimi huyo tumeenda mpaka home, amenishika mkono. Tumeenda mpaka kwa mom, ananiangalia, unaona? Ananiambia Rema, nani alikuonyesha huko? Ambia si ninajua. And then now I came and realized I was so smart. Akakuja shule anapata na kujanga top 3. Me I get 400 plus marks. My teachers, you know, mi ni ule de, mi ni commander. Hadi alikuwa, yani alikuwa anasikia aibu. Unajua sasa amekuja kwa nyumba watu analia wamtaki, mabro wangu wamtaki. In the name of ulitesa. Mi siko hapo. Mi nimeshaona ile life msee anaishi, nimeshinda mnateta. Ni mnashinda hapa mkiteta, mnateta nini? This guy is living life. Nikamwambia mi hata hiyo si shida kwa sasa tuendee tu soda. Man, kwa sasa tuendee tu soda na vitu tu za kula. Hela food kweli.
It's evident.
Tumeendea, tumekuwa mabeshte, amenichukua tumeenda mpaka kwake Kitengela. Niggas living up and down bro. Kuingia hivi kwanza I found a woman, ndo nikaelewa mbona this guy was. Nikakaa nika understand kukaa na mom, but him, later on before he died he used to tell me how much he used to love my mom, but my mom could not put on heels because she's physically challenged. Nikaanza kuelewa mbona akukana, kwa sababu mimi kwa akili yangu nimekwambia my mom is so romantic. Hata hivi tu mkikata akiongea utaona, hey, this woman, naelewa ile kupika na heshima, kuheshimu wanaume, she has that a lot.
But angekaa na huyu mtu alimpendea hiyo hiyo ndo alipenda. But my mom was not a bad girl. If only she was a bad girl kidogo angelete zile, angeringaringa, at least angekuwa. Ndo maana nasemanga don't be good, unaelewa? When you become good, you lose it all. You will never get anything good. Utaipelekwa out. Hata juzi I was asking my mom, as this guy even aliwahi kupeleka mom akupeleke date, venampeleka mama nini au twende, akaniambia hapana. Sasa unaona mguu yangu, I felt bad, Hope. Unasikia? Ndio maana nakaa hapa na yeye naongea, nasema wacheni huyu mse, tumeenda nimepata already.
Now I understand you.
But he feared me. I even saw how he used to fear me. I found out woman, I asked her, we ni nani? We ni nani? Mi naitwa hivi, huyu ni babangu. Wewe unalala wapi? Huko si mamangu hayuko. Imagine aliambiwa aende.
How old were you?
I was so young, nilikuwa class 5, class 5, class 6.
Around 12, 11, 12.
Mwambia sasa we toka uende, mamangu atakuja, atakuja kesho. Unaona? Kukam kurealize, I came and understood that this man he's just a man. This my dad used to love me. He used to love me so much, I could see it. Hata alikuja akakaa nikaa na regret. Kwa sababu kwa watoto wake sisi ndo wale watoto tumesoma, sisi ndo tunajituma, unaelewa? Tunafanya, unaona, tunapenda mam. Hata ilifika time ananibembeleza, ananiuliza, "Rema, mbona unibembelezangi venye balozi anabembeleza mam?" Na kubembeleza nini sasa? Na hata mi hata nilikuwa nashindwa kumuita daddy. Lakini kwa babu anatoa form na ngojea tu akiniangalia naambia, by the way, oh, kuna nini, kuna nini ingine hapo. Saa alikuja aka notice I can't call him dad. Nashindwa. Hata enda anibuyie nini nashindwa. Like hata kuna kitu anaweza nifanyia hata very petty, lakini ataona tu naambia mamangu. I'm that close to my mom mpaka saa hii. So mi nikiona mnashinda ati single mother, single mothers, you don't know. You don't know the story.
Now was he supportive?
Supportive, alikuja kunisupport hapa after amenijua, akanilipia school fees mwaka mzima. Na hiyo school fees mimi simekwambia my mom used to sacrifice a lot, Hope.
Mwaka mzima peke yake?
Akanilipia, he died after saa tumemeet na yeye ndo alikufanga.
Oh.
Hakukaa sana, by the way. After I met him, I think even God just wanted me to forgive him. I forgive, and today I forgive my dad. Unaelewa? Babangu alifanya mimi hata kuamini hivi mwanaume ukuje unashinda hapo unaniambia ati unaniambia nini. Mimi I know I have to, with or without a man, I have to go out. I go and look for money. Unaelewa? Nikuje niende nitafute do mali tatoka, niji sinanga ile ati that my boyfriend. That my, ndo maana I date you, nione unikaa uoni we kwenda huko, unaona? We kwenda huko ntajisort. Unaelewa? Ntajisort, ndatafuta, ndafanya, nitajifanyia. Like alinifanya nikaona even it's not about even a rich man, it's how your man loves you. I'm telling you, the kind of men love your families. The kind of regret niliona kwa uso wa babangu. One week now ndo aenda, he died on a Thursday, by the way. One week now hii tunapiga story. He was telling me, when you grow up you be like your mom. Unaona? Sikuwa naelewa mbona ananiambia ukue kama mom. But then mtu akienda kufa anajuanga, don't be a good woman. Takuwa mzuri mpaka saa ngapi? It will cost you in the end. It will cost you big time. It will cost you that being good. You're there. We ndo kushinda unafua huko, unafua weekend. You are there. Hope, don't cry. I'm trying, natakanga unielewe. Uelewe mbona sitakangi kuonyesha wasichana ile njia ya men. Me, I can go. And even I once promised my mom, I might never, I'll never even in my life sell my body. I'll never sell my body. But anything I can do to get my money, I will do. Unaelewa? Nitafanya chochote kenye najua, nipate do yangu, nijisaidie mimi. Si, lakini si kwenda nikisema ati ule mbaba, ati kuna mbaba mpaka sasa mimi sina ngote nipata nimekaa na wasichana ati tunapiga upuzi, ati msichana unakuja kunikalia ushinde ukiniambia ati kuna msee fulani anakuanga na madoo atanipea, by the way tu nini. Ay, hakuna hiyo masaa, hakuna masaa. Work hard, tafuta nini yako, na hata mtu akikukatia akupee do. Usiamini mtu ati anakupenda. Men have sweet mouth. Men are good talkers. Acha niseme hivyo. They speak so well. They are big, good speakers. They have a very sweet tongue. Kwanza nikifikiria, now today I was talking about my dad, eh? That my dad had a very sweet tongue. Hata akikuongelesha hivi utafikiria unaongeleshwa na ule mtangazaji. Ule mtangazaji anaitwa nani? Hata mimi mwenyewe alikuwa ananiongelesha najipata nakaa hivi. Yaani, ukweli, very handsome.
Hata nikakuja nikaelewa. Very handsome man. Lakini matendo yale anafanya ni ajabu. Unaelewa? Yaani anafanya kitu mpaka it makes sense sasa. Unashindwa what are men for? Girls, go there, go get your money. Kama umesoma, go write your applications. Tuma kote, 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 kote. Tafuta pesa yako. Kama wewe ni umesoma kama mimi, pia mnajua kazi ni fanya, uko na talent yako uko nayo. Enda huko changamka nao, changamka. Mimi mwambia Mungu, kama itajipa, if I end up with nothing, bora ni end up na nothing nikijua I did my best. Unaelewa? I did my best. Unaona? Ndio uko changamka, changamka, changamka na vitu zako, fanya vitu zako, fanya vitu zako huko. Tafuta pesa yako itajipa. Kama una dance, enda dance. Tingisha kiuno yako kabisa. Na ujue ukipewa mimba hiyo kiuno inapotea. So usikubali kushinda ukidanganywa na wavulana. Tingisha kiuno yako, tingisha kiuno yako, dance kabisa mpaka ufike majuu. Usiambiwe kitu na mtu. Nowadays at least life is si kama kitambo mali wasichana tulikuwa tumefinyiliwa, yani hata huwezi pumua. Siku hizi at least dunia sasa tumepewa opportunity.
Yeah.
Go do your thing and don't put your hope in men. Nini, put your hope in God and your hard work. Wewe fanya bidii. Ikosa kujipa kuja mniulize.
Well, this is like another different topic. Well,
But I hope umeelewa Hook. Mi sinanga mambo na wanaume, ni venye I know what a man can do to you. I've seen someone so close to akitendwa na si mmoja. Ni venye sisi wapea stories za watu wengi wengi. Me I learn from what I see from people. I don't wait things to happen to me ndo ni learn. Mi learn na watu mbio mbio, chap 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 chap. Maisha hakuna mtu anakungoja Hook. Na sisi wasichana kuchapa yetu kasijawambia si tunachapanga vibaya. Unaona, if you don't look now at our 20s, right now we are 20s, ndio Hook? 25, 24. This is now the time ya kujitafuta, tafuta pesa yako. Mnaona mama anaenda kufanyiwa surgery, you think they are crazy. Si rahisi kusimama hivi kwa kioo as a woman, unajiangalia, wenzako alienda nini huko kuongezewa virutubishi, nyama isimame, una kitu. We uliolewa tu ni kuosha tu vyombo tu. Kwa babu kutafuta pesa au kufanya nini? We maisha yako tu umeishi tu kuserve, serving people. Look for money. Go and look for money. You'll need it soon. Unaelewa?
yeah.
Very soon you'll need that money. Ujitengeze, uvae kiatu yako. But then ndo maana napenda heels. Hiyo story ati kwa sababu mzazi hezi vaa heels, una men will hate you for very small things. Oh, mjui nini.
Wow, so on that, forgive me, gangsters also cry. But I guess men mmeona the type of impact you guys have on girls, especially if you're not a present dad. And Muvai has spoken on behalf of many girls, because for you it's different. Akintalia tena.
Sasa nataka wacha nimalizie na hii.
We.
Single, I've seen most men saying that usioe msichana wa single mother. Mi naelewa kwa nini. Can I tell you why they say that? Because us, our tolerance ni zero. Mi sina hiyo time ya kushinda nikikubembeleza. You do me right. Already nimesha kuona the first 10 minutes I've sat with you, nimeshaona huyu ni mtu ovyo. Huyu ni mtu nikishikana na yeye hakuna kitu nitapata, nitabaki pale home. Nitabaki pale bila kitu. Unaelewa? So sina hiyo tolerance. So it's either you get a single mother's daughter mwenye anapenda kushobokea wanaume, yani anapenda ile oi daddy, daddy, ama upate ule kama mimi. Me, I don't have tolerance. Zero tolerance, zero, zero kabisa. Sina hiyo tolerance ya tushinde tukibembelezana na wewe nini nini, because I know when a man wants to do something for you, he will do it for you. Hata atakuamsha usiku kama umelala, kuze, "Pesa babe, ulisema ile nini inaitwaje? Ndio hii, ndio hii nimepata, twende tununue kesho." That's how a man who loves you behaves.
Yeah.
Lakini kama hafanyi hivyo, achana naye. Natafuta huko maisha. Tafuta maisha.
And on that, Riz, okay, mimi for most men wenye nimekuwa tukidate ama watu wamekuwa wakinikatia, they've been telling me that nakaanga aggressive.
You are.
Yeah, exactly. And I was trying to think why I am aggressive. And then it hit me that I was raised by a mom and the dad was not around. Okay, see, ati, I was raised by a single mom, not a single parent. My dad was in the picture, but mbali. But that taught me, okay, hakuna kitu mbaya kama having your dad as your first heartbreak. Like that thing Tu vibaya sana, like sana sana.
Yeah. It's true.
And being able to forgive your father for being your first heartbreak is something yenye inatubreakingi sisi girls, 'cause tunakuanga na ile mentality ya if your dad can leave you, no man can stay in your life.
Mm. Yeah, no man will stay.
And it's bad.
Mm. Because that's the truth.
And it's good. I think it's good you forgave your dad, because on behalf of ladies I've interacted with, ladies wenye nimekuwa nao, most of them want to see their dad, not because they don't understand what their mom went through, but they need closure.
Mm. Mm. True.
Like wanataka ile closure. Ukuwe na that one last talk with your dad. Forgive them at some point, because a girl being raised without a father, it's something hard. Unaona venye watu wanasemanga mama's boy. For the girls, it's our dads.
Mm.
And you as a man not being there for your daughter, it's something yenye inafanyanga we will always fall for the wrong men.
Yeah, it's true.
Mwanaume akikuonyesha kindness, you'll think it's love. Mwanaume akikuonyesha kitu kidogo, itakufanya you'll be overwhelmed with things that are not even there. And then it will be hard for us to trust a man because we feel like they will lie.
Yeah.
Like mi nakaanga hivi chini, kijana ni mzuri atanikatia, but niko like kama babangu aliachana na mamangu after 15 years, wewe ni nani unanikatia 15 minutes?
Mm. Wewe ni nani eh?
Like utaniacha. Like kama mimi hata my dad up to date, my dad says mimi ni roho yake. He brags. My dad atasema mimi msichana wangu, my daughter, like saizi hata babangu ashikiwe bunduki kwa kichwa, ambapo you have one call na upigie mtu mwenye uko sure atashika, my dad will call me. Imagine with all that love, my dad still chose somebody else and left my mom na sisi.
Na iko hivyo. Sasa now you're getting it.
Like saa ingine nakaanga chini, because when my mom separated na my dad, my dad told my mom atazaa watoto wengine.
Mm. Mm.
Yeah. But still, even after kusema atazaa watoto wengine, I'm still dear to his heart. Like babangu ananipenda vibaya sana. So at times I sit down najiuliza, like hii love yenye babangu anasemanga, it's evident ananipenda. But hii love wasn't enough to make my dad stay in my life. Because saa ingine na feelingi, because at times I am like, as a kid, you won't understand, because damages made when you are a kid are really hard to heal.
Sikia, anakupenda Hawk. I want you to look at yourself. Mm. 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 Yeah, it's true.
Na mi saizi ni mtu mkubwa, like naelewa. Saizi hata nakaanga hivi chini naambia mamangu ulifanya vizuri kuacha huyo msee. Lakini sasa kuna that damage yenye ilifanya ukiwa mdogo. Unaona venye ulikuwa venye ulifurahia because you are 12 years, wewe wengine walikuwa wamekasirika. Because at that point you couldn't understand. So you're asking yourself, why did they leave? But as you grow up, you come to understand that he was a good father maybe, but he was not a good husband. And just because he was not a good husband, vitu zilienda south, and for them, they couldn't come to terms with the fact that they cannot be a couple, but they can be parents, because this is also their first time living. So to some extent, like me, kuna time nilikalisha babangu chini, nikamwambia, daddy, you know me, after I was very bright in school pia mimi, and I had people who were willing to support me in school and stuff, but after high school, I couldn't continue and go to campus juu brathangu alikuwa form 3. So lazima ningeachia mamangu hiyo ngori asomeshe brathangu. And I was like really bright, and I told my dad, babangu aligoka macho the other time. So I was talking to him and I was telling him, daddy, unajua like if you stayed with mom, ningemaliza na niende campus, and right now hata singekuwa Kenya. I'd have been a very, very big person, because almost everybody mwenye tumeinteract na yeye, like one thing God has given me, anytime I set foot in a certain place, like it's like the glory of God is always with me. Like kuna that leadership thing that always comes with me. Like I have a commanding voice. I have a voice with authority. So like I will always stand out in the room. And nakuanga associated na very great thing. So I normally tell my dad, maybe if you stayed in my life, ningekuwa hapo. But it's okay. I learned. I am what I am right now because I became aggressive.
Mm.
I tried. Mimi hata saizi nikiwa in a relationship, sijui kuitisha kitu. Sijui, mimi Muvai, I don't know. In a relationship, I won't ask, babe, I want to do my nails. Utashtukia nimefanya. I see a nice cloth, nimefanya.
Na hiyo ndo makosa. Mimi I ask.
Juu, no, listen, Muvai, cause
Mimi na I learned. Ask. Aki, ona. Ukinotice, ask. You see? Ask unapologetically. Alafu, when you want something, alafu nani?
you see, for you, your mom did it for you.
Mm?
Like your mom struggled. But for me, Just like you, mimi nilikuwa daddy's girl na my mom used to see me anaona babangu.
Mm.
So mamangu alikuwa ananitolea hasira, like mimi napigwa sijui juu nafaa na babangu. Unaona, for you, you're different. Your mom showed you love. Me, my mom was depressed, ameachwa na ameoa mama mwingine, na mama ameletwa kwa boma mamangu akiwa hapo.
I know.
That was tough. So my mom used to channel anger yake towards us because you can't stay in a 15 years marriage alafu uishi overnight, urudi kwenu and start from scratch. And then mind you, hiyo time nilikuwa sijui class 6, class 7. So like she used to channel anger towards me and I had to stay away from my mom. Alafu juu ametoka kwa kina ndoa, hana kwa kuenda, ni kushift from friend to friend before I stabilize. So I didn't even get that time to stay with my mom, sindio? So I used to do everything on my own, like kila kitu on my own growing up. Siezi space yenye nimegrowia pia siezi ongea. So when I started getting into relationships, sikuwa najua kuitisha vitu. Like I didn't get any till that time when I got a man mwenye he came to understand that this lady does not know this, na akanionyesha, "You know what, mommy, you can ask me if you want anything, just tell me." Like it's like he unleashed an inner child, like he was healing an inner child, of which you don't heal from your traumas overnight.
Yeah.
It takes like a man to understand that you had traumas growing up na to embrace your traumas, because I'm learning, I am unlearning what I learned nikiwa mdogo. Saizi I'm learning. So saizi at least naweza kaa hivi nimwambie kama jokes, naona kucha zangu zinakaa vibaya, kwa like M-Pesa 2000, go make your nails. Nasikia vizuri, like I feel good. Niko like, kai, nimepewa pesa za nails.
Yeah.
Si ati nafurahishwa na vitu kidogo, no, it's because I lacked that growing up.
That those little things, they matter.
They matter.
Man, let me tell you, nisikuwa nakaa hapa ati ni kama inaonekana ni kama ati nasema mtu lazima akuwe na gari nini. See those little things, kale hata kale kaswiti ka CKL. Those little things, funny how they satisfy. You see a woman who loves you, kitu kidogo sana imetosha sana umfurahishe. Lakini mambo ya kukaa ati unakaa unataka ati venye wewe ulilelewa unataka pia upitishie mtu mwingine, hakuna hiyo masaa. And when we keep on being hard, tunajifanya hivyo, we'll become a generation.
Yeah.
Yeah, our children now, these children that are coming now, watakuwa ni watoto unruly.
This podcast has taken an emotional turn, and hata sisi, the two of us are a products of single parenthood. Na mmeona as much as we have a positive side, tuko na negative side yenye tumegrow to become whatever we are right now, yenye imetufikisha hapa. Si ati we don't want to be babied and stuff. So Muvai, if you have something to close, because unaona hii topic tunaweza ongea hadi kesho.
Yeah.
I guess we'll have to schedule another one to talk about fatherhood. So Muvai, do you have a closing remark?
My closing remark is this. That is, as long as you know you have a kid somewhere, please be present. It's so embarrassing. Unaachilia mtoto wako, alafu years later kuna aka ka narrative people say ati mtoto atakutafuta tu, mtoto wako tu ni mtoto wako anakujua, atakutafuta na dharau. Atakutafuta na dharau ile ya kujua tu ule msee by the way nasikianga ni unaona, una nini za chai, shika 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 rwabe. Lakini hata ikupatia ile heshima, be there for your child. Take care of your child, especially if you have a girl child, yeah?
Yeah.
Be there for your girl, manze.
Yeah.
Kuwa hapo. Kama if you have a son, be there for your son. Show him the way. Siachie mama kila kitu. Even women get tired.
Yeah.
If you want to be respected, act like a leader. You are a man, you are the head of the home. Be there. Kama mnalala njaa, mlale wote. Unaona? Hivyo ndo watoto wako watakuwa anasema, "Hey, daddy, unakumbuka daddy hatukuwa na, acha nipeleke daddy suti. Hey, daddy yetu ametutoa mbali," atakupenda. Lakini hatunakaa hapo, ati atakuwa tu mkubwa tu. Atakuwa tu, atajua niko, atajua uko wapi nani. Take care of your kids. Take care of your kids.
Yeah.
Yeah, devote yourself to your kids. Yeah.
For me, what I can say, as a man, don't be your daughter's first heartbreak. You can be a bad husband, but you can still be a good dad. It doesn't hurt to be good to your kids. Don't create a wound that it will take them years to heal on themselves, by themselves, sorry. Like, just be there for your kids. I know men hate kids and stuff, but it can happen, try your best. It won't hurt. Yeah. So I've been your host, The Black Hawk, and it was nice having you all. Hakikisha umesubscribe, umehit the notification button. See you all next time. Bye.